Ya ngapi?
Ya mwisho.
Ya ngapi?
Ya mwisho.
Bunge power.
Power.
Baada ya Rais Trump kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro, nimesikia fununu ya inasemekana ya kwamba next anaweka macho yake Afrika Mashariki, yani East Africa.
Huyo ni Power.
Punga power, punga power.
Power.
Nchi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki ni ngapi?
Tatu.
Ni ngapi?
Tatu.
Kenya, Uganda na Tanzania.
Tanzania.
Punga power, punga power.
Power.
Kwanza kabisa, Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, wacha niongeleze Trump, wale watu muko pale Marekani, tafadhali, rais wa superpower ya dunia mzima Donald Trump, tunakuomba.
Akamatwe. Akamatwe.
Ndio Uganda iko na shida, Kenya iko na shida, Tanzania iko na shida, lakini tumekupea suspect number one. Punga power, punga power.
Power. Kamata. Power.
Before uingie kwa Museveni, najua ako next. Before uingie kwa Ruto, najua ako next. Namba moja, anza na Samia Suruali, eh? Anaitwa nani?
Suruali. Suluhu.
Punga power, punga power. Tunaomba uanze na yule mama gaidi anaitwa Idi Amini Mama. Punga power.
Power.
Tunamuita Idi Amini Mama. Punga power.
Power. Naenda.
Mama alifanya makosa ya jinai. Kitu cha kwanza, anakamata viongozi wa upinzani kana kwamba upinzani anakuandikia makosa ya jinai, yani wanafaa kunyongwa. Punga power. Yani Tanzania ukiwa kwa chama cha pinzani unafaa kunyongwa kulingana na Idi Amin Mama Samia Suruali Suruali Hassan.
Hassan.
Punga power, punga power. Makosa ya pili, tarehe 29 mwezi wa 10 aliua Watanzania wazalendo ambao wanaenda kuandamana kutafuta haki zao, zaidi ya watu 10,000.
Pia Wakenya walikuwa
Punga power.
Wakenya.
Zaidi ya watu 10,000 kwa siku moja akawaua kwa marisasi. Punga power.
Power.
Makosa alifanya mengine, kuna watu waliumia, walipigwa marisasi wakaumia, wakachukuliwa hospitali waende kutibiwa.
Kenya.
Punga power.
Power.
Akatumia jeshi la polisi kuenda kutoa majeruhi hospitalini, wakaenda kuzika majeruhi wakiwa hai. Punga power, punga power. So Donald Trump, rais wa Marekani, tunakusema iwe, tunasema aje?
Kamate.
Tunasema aje?
Kamate.
Tunasema aje?
Iwe.
Tunasema aje?
Akamate.
Tunakuomba unapotembelea Afrika Mashariki, punga power, punga power.
Power.
Anza na Mama Samia Suluhu, ndiyo kiongozi mkatili, amekosa makosa ya jinai.
Masuruali.
Punga power.
Power.
Anafaa kunyofolewa. Kuna tunasema kunyofolewa sehemu nyeti, kufanya nini?
Kunyopole. Sehemu nyeti ya
Kunyofolewa. Punga power, punga power. Yule mama anafaa hata saizi chi kama ulifanya makosa. Punga power. Rais Donald Trump ulifanya makosa. Yule mama kwanza ni mlanguzi, ni mlanguzi wa madawa ya kulevya. Punga power. Mama Samia Suluhu ni mlanguzi wa madawa ya kulevya namba moja Afrika. Punga power. Namba 2 ni analaleta ukabila wa kidini katika nchi ya Tanzania. Namba 3 amefanya makosa ya ukatili kuua wananchi wazalendo wa Tanzania. Punga power, punga power. Thank you very much. Mungu awabariki.
Asante sana.
Okay, me, I can speak in English.
Even in language.
Yeah. What we can say is that Samia Suluhu must go. We are Kenyans. We don't like him. We are.
But you don't vote there.
Niligongwa bwana,
Yeah.
Kwa hivyo tunaambia watu wetu wa community policing, tunaambia county commissioner, tafadhali na governor, shikaneni bana.
niligongwa vibaya.
We want a safe town. Hapa Kisii ndio kila mtu alikuwa anakimbia. Hata after 2007 post election violence, kabila zote zilihamia Kisii. Kwa nini zilikuja Kisii? Because of peace na security. So tukipoteza amani, tukipoteza security, we are going to run down our town. Eh? Na so Kisii inafaa kuwa by now, Kisii inafaa kuwa city. Inafaa kupewa city status. So pia hiyo nataka kuambia Mheshimiwa Simba Arati. Hawa watu wa mabwenyenye wako na magorofa town. Hizi magorofa zote zingine zimechakaa marangi, zilipakwa rangi 1997, 1995.
Hawa watu waambie kila mtu apake ghorofa yake rangi, kwa sababu wako na pesa ile wanapewa na tenants, wapake rangi, tuweke dustbins kila mahali.
One style.
Na mheshimiwa, kuna vijana hapa Backstreet, hao wengine hata walitumwa juzi wakuje kuvamia kikao 045 kwa sababu hawana kazi wanafanya. Chukua hao vijana mheshimiwa.
Walitumiwa na Chanda. Hiyo mheshimiwa Chanda akatazwa hiyo
Hata mheshimiwa yote anaweza watumia kwa sababu hawana kitu wanafanya.
lakini walikuja kwa niaba ya Chanda.
Walikuja kwa niaba ya Zaheer Jhanda Wanyaribari Chache, na hatujaacha hiyo story.
Eh,
So mheshimiwa, hawa vijana
Hujafanya nini? Ngoja. Hujafanya nini?
wewe tulia, hatujawacha
ni sawa. Mheshimiwa, hawa vijana tunataka tukuwe na Green Army ya Kisii, hata wako na CBO. Tunataka uende kila constituency, tafuta vijana 1,000 kwa kila constituency. Nyaribari Chache 1,000, Bonchari 1,000, huko Kitutu Chache South North moja, Bobasi the same. Hizo ni constituency tisa. So tukipata vijana 9000 uongeze 1000 juu wakuwe 10,000. Hao vijana wakuwe wanasafisha mitoni, wanatembea wanafyeka mitoni, wanaokota uchafu kwa barabara, wanaangalia wale watu wanatupa takataka kwa tauni yetu.
barabara
Tutunze mazingira yetu. Na hao vijana kila mwisho wa mwezi, gavana, wape 10,000 kila mtu.
mto, maziwa inalala ya mto.
Hiyo ni pesa yetu ya county. Pesa isirculate Kisii County, we grow economy. Hao vijana wapate riziki. Na bado hao vijana watakuwa campaigners wako. Imagine 10,000 youth campaigning for you on the ground. Hata huyo macho anakuja kukutoa hakuwezi, lakini ukilala watakutoa. Mimi nimekupa idea mheshimiwa, asante sana.
Nikimalizia kidogo,
Wewe unamalizia ama unaenda unaongea?
there is a point ndugu yangu ametoka ameongelea issue ya Canaan, nilikuambia na Singapore, my dear brother, hizi ni vitu mbili zinaoana.
You have evidence.
Mimi sijapinga.
His Excellency the President anakuambia, yeah, His Excellency the President anakuambia he was a student, alikuwa ni mwanafunzi of the late Raila Amolo Odinga.
Hakupinga, wewe uliuliza evidence.
So the script Raila was really on to us.
Kwani mwalimu wa Kiswahili anaweza kuwa mwalimu wa
Sau hiyo script ndio tunaiona in reality, total reality. Kumaanisha Singapore is ya real na Singapore tunaenda ukiangalia zile vitu His Excellency the President anafanya.
ukweli wake uko wapi?
One, kama affordable housing hizi tunaona, kama mimi naendelea kusema hii ya Mkarani hapa in our town, hizo ni vitu tumejionea.
Sijaisha. Inaweza kwama. Na polisi anatembea Eldoret. Barabara Uhuru alimaliza hapo.
Industrial Park, Industrial Park ndio hii hapa inaendelea kuundwa Nyamira.
Eldoret huko siko kwa
I've been to Nyamira. I've seen what they are doing. Na hiyo ni national government under the watch of His Excellency the President William Samoei Ruto.
Sawa.
Coming to Honorable Chanda.
Sasa nakuwa na manyokoa.
Chanda is a performing MP in Nyaribari Chache and also in Kisii County.
Wapi? Wapi ameperform wapi? Kisii County ni kubwa.
And our governor,
Kisii kubwa ni kubwa. Ongea Nyaribari Chache, tuambie mahali ward fulani amefanya nini kwa hiyo ward.
our governor and
Kwa ward.
Bwana, wacha ongee bwana.
Talk with words.
Hapa ni bunge, wacha ongee.
Talk with words.
our governor,
Sema Nyaribari Chache ward fulani.
Bwana, sasa wewe unakupingana nini?
Wewe wacha kelele yako. Wewe wacha mdomo, funga mdomo.
Wacha bwana.
Aliongea akamaliza, anaendelea kurudia mambo na Chanda
wewe,
Utuambie ametengeneza mabarabara, tuambie ward fulani.
toka hapa.
our governor anafanya
We say that
Ongea, ongea, ongea,
kazi,
huyu ametoka
ongea.
anafanya kazi na ni kazi inafanywa tukiona. Ukijaribu kuangalia kama barabara yetu, niliwaambia ndugu zangu, barabara, kuna barabara inashikana, kuna barabara inashikana three constituencies.
Wewe unatoka wapi?
Wewe unapata Nyaribari umo sasa kutiraga iga umo ukipanda hapo Nyanchwa, they share Kitutu and Nyaribari.
Musasererie ward hiyo hiyo Musa. Sasa wewe unatoka Bogetutu.
Unaongea na mjumbe gani?
Ukienda Bonchari unapata the three MPs of our town, Nyaribari, Bonchari na Kitutu.
Unaongea na mjumbe gani?
Sawa.
Ongea.
Let's come to a table, let's come to a table, waone venye wanafanya hii town, maana wale wageni wote wako hii town wanaishi kwa hizi constituencies tatu.
Sasa
Sisi ndio tumehaba watu wote in this town.
Teba ward kyokorwa.
So meaning when I'm talking of this, I'm of township,
Ongelea mambo ya
Ongea, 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 ongea.
I'm of town, I'm of township,
Where?
Ongea, hakuna mtu anakutishia, ongea.
township, township.
Hakuna mtu anakutishia.
Na mimi na venye nimesimama hivi, nawaambia His Excellency the President, my dear brother, we are behind you.
Ehe. Ehe.
We are mobilizers of our town.
Arobaini, not your.
We are mobilizers of our town, na tunasema ni two term.
Wewe mwenyewe say wewe mwenyewe.
Hii hata post.
Huyo jamaa wa Kitutu Central anaongea, akimaliza anajitoa. Mimi naitwa Mesha Kiyoge, natoka Kisii Central Ward, sehemu ya Gekom Village. Hapo ndipo mimi nimezaliwa, Bomobea.
Umevea village.
Village. Kutaka kujua sana. Kisii and Nyamira sisi tunaongeanga mdomo moja, yani Ekegusii. We say that tunaongea mdomo moja. Na nataka kusema hivi, tunakuanga na vyama ama chama, tunakuanga na BDB, tunakuanga na UPA, tulikuanga pia na Ford People yenye the family of the late Mheshimiwa Nyachae aliondoka ulimwengu wa chua, lakini familia yake iliuza hiyo chama na ilikuwa ni chama yetu ya Yomogusi. Sasa leo hii sisi tuko na chama yenye imebeba watu wengi ni BDB, ndio imebeba, kuna ma MCAs iko na watu hata mnafikiria iko na mbunge. So nikisema hivi, ikisimamiwa na Omingo Magara, wewe Mheshimiwa Omingo Magara, leo hii tuko under CBD Uhuru Plaza, na ni ghorofa ambayo tunaoijua ni ghorofa ya Mheshimiwa Zaheer Jhanda. Sasa leo inaitwa ni yake. So nikisema hivi, Mheshimiwa Omingo Magara, wewe mheshimiwa, jua na sisi tunatambua hiyo BDB yako, na tunaomba mnapokaa mkiwa na Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, mnapofanya kikao pamoja katika tauni letu la Kisii ama la Kisii County, county mzima, tunataka muende kuangalia hizi parties, musikaeke eti iwe ni party moja imebeba kila kitu. Ikiwa kama ni Jubilee imeweka MCA hapa, mubadilishe wengine waweke mahali ingine. Tukiwa na mbunge katika eneo letu la Nyaribari Chache for example, ikiwa ni Jubilee imesimamisha ya BDB isikalete tena mbunge, mtaleta confusion. So ninawaomba tuwe zile parties zenye zimejipanga kweli kweli, mfanye venye mlifanya Nyamira katika ile kiti cha MCA, mkaleta BDB, mkatoa zingine, hata Jubilee haikukua. Hiyo ndio tunataka muende kufanya Kisii mzima, kwa sababu hizo chama ndio za Wakisii. So nikimalizia nikisema sisi tunaendelea kulia na sisi hatulii kwa kumtusi mtu yoyote. Kuna wengine wanakuja wananung'unika eti pengine wale watu wanaongea gavana wetu vibaya. Hakuna gavana, ukiona tunaongea sisi wengine tunakupenda, wengine wakikuja wakikukosoa hatuoni vibaya, kwa sababu hiyo ndio inaitwa bunge. Bunge lazima tupate wa kukosoa mwingine na mwingine wa kurekebisha mwingine. Hiyo ndio bunge. So nikimalizia nikisema tuko hapa leo mpaka na wanahabari, tuko hapa na Ekorogo na tuko hapa na Marco Pio ako ndani ya nyumba. So nikimalizia nikisema tunaomba Kisii County iwe ni nchi ilikuwa 24 economy kwa kuuza bidhaa mbalimbali, lakini kwa sababu uoga fulani imeanza kuingilia wananchi, kwa sababu materrorism wameingia katika mji wetu wa Kisii. Nikiomba county wetu, county commissioner, mukishirikiana pamoja na gavana wetu na maofisa wote wa serikali na nyumba kumi, kwa sababu tuko mpaka na nyumba kumi, na sisi kama wakaaji wa mtaa huu wa Kisii Town tushirikiane pamoja kuilinda nchi na kuilinda kaunti yetu ya Kisii. Tuondoe uhalifu ili tuijenge kaunti kwa njia inayofaa. Sasa mheshimiwa, tunakuomba fuatilia hayo manani, fuatilia, tuondoe uishi, tujenge Kisii iwe Kisii ya kupendeza, iwe Kisii ya kitamu. Na Kisii ni nawaombea wenzangu, kuna wengine wanasema oh, Kisii ndio itaenda kuwa kutangulia kufanya maandamano. Sisi hatuko watu wa maandamano, sisi tuko wachapakazi na watafutaji hela usiku na mchana. Ndiposa nikasema Kisii ni kaunti ambayo ilikuwa inachapa 24 economy, tulikuwa tunatafuta hela. So ninawaombea watu wenzangu, watafutaji wenzangu, tutafute kwa haki na ukweli. Nikiongelea kuhusu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais, sisi hatuko hapa kwa kuitusi jina lako wewe, tunajua wewe ndio rais. Wakati ikifika bunge ikivunjwa, ndio tunajua ni nani, lakini for now sisi tunasema wewe ndio rais.
Wakati wako ikifika, tutasema sasa sisi kama Wakenya tuangalie tuna support nani, tunamwacha nani. Lakini for now wewe ndio president. Pia sisi Kisii tunahitaji pia na sisi unavyofanya maendeleo kwingine, kwa sababu hata juzi nilisikia wewe ndio ulifanya maendeleo mingi katika mji wetu wa Kisumu, na Simba Arati akasema wacha tuende huko at least angalau tupate. So tunakuomba Mheshimiwa Paul Simba Arati, leta huyo rais hapa achenge mji wetu wa Kisii. Wakati atakapokuwa ameondoka mamlakani, pia sisi tutasema ile rais mwenye alikuwa mamlakani ndiye alifanya Kisii imeng'aa venye imeng'aa. So ninawaombea mema, wacha Bwana wabariki. Asanteni.
Sana.
Bunge power, bunge power, bunge power.
Power, power, power,
Kwanza nashukuru kwa sababu Mungu ametulinda tangu tulipoachana last year 2025. Leo ni mwaka mpya, tumekuwa kikao cha kwanza katika mwaka wa 2026. Bunge power.
power,
Tunasema kwa Mungu ni asante sana. Niko na mada kama tatu ama nne. Bunge power, bunge power.
power, power.
Mada ya kwanza, mada ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza,
Mada ya kwanza nataka niongelelee viongozi wa upinzani Kenya. Bunge power, bunge power.
power, power.
Ndani ya nchi ya Kenya tuko na viongozi wa upinzani ambaye wanaongozwa na Fred Okengo, ndani yake akiwa Rigathi, ndani yake akiwa Kalonzo, ndani yake akiwa Martha, ndani yake akiwa Natembeya na wengineo wengi.
Matiang'i, Gachagua, Kalonzo Musyoka, Karua,
Bunge power, bunge power.
power, power,
Upinzani utakuwa na nguvu wakati watafanya kazi wakiwa pamoja. Bunge power.
power.
Ndugu yetu Matiang'i, tunakupenda. Ndugu yetu ambaye ni Rigathi Gachagua, tunakupenda. Ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka, tunakupenda. Madam wetu ambaye ni Senior Counsel Martha Karua, tunafanya nini?
Tunampea,
Tunakupenda. George Natembeya, tunafanya nini?
tunampea
Na wengineo wengi ambao sijataja, kina Kioni, tunawapenda. Lakini mukifanya makosa, bunge power, bunge power.
wale tulienda ofisi yake ukarudi. Power, power,
Mukifanya makosa muwachane, mukifanya makosa muwachane.
Basi.
ndio hiyo.
Bunge power.
Power.
Yaani msiposhikamana mpaka mwisho wa kamba, mufanye makosa muwachane, ndugu yangu, mtaosha mapema.
Mapema ndugu yetu Ruto anawaosha
Bunge power.
na Ruto
Kumbuka yenye inaongea hapa ni kitofu cha Kisii, mahali Matiang'i anafanya nini?
anatoka.
Anatoka. Bunge power.
Power.
Mukifanya makosa muwachane, eti mara Kalonzo asimame na Gachagua, eti mara Matiang'i asimame sina nani.
Mwachana, achana na Gachagua na Watembea anaenda.
Ndugu yangu, mapema Ruto atashinda 90%. Bunge power.
Power,
So ningewarai nyinyi kama timu ya upinzani Kenya, by the way, wananchi wanawapenda, wapige makofi kwanza. Hayo makofi ni makofi ya timu upinzani, lakini mukifanya makosa muwachane, ndugu yangu, mutashangaa. Bunge power, bunge power.
power, power,
Point number 2. Leo katika magazetini nimeona ya kwamba kumbe chama cha ODM kinaendelea kutokota, wakati wake wa mwisho kiende kukufa. Bunge power.
power,
So tumeanza kufanya maandalizi ya mazishi ya chama cha ODM.
oh,
Bunge power, bunge power.
power, power.
Ndani ya chama cha ODM wanapigana wenyewe kwa wenyewe, yaani wanapigana wenyewe kwa so ni
Wenyewe.
Watoto bila baba,
ishara kwamba chama kinaendelea kupiga mateke ya mwisho kufanya nini?
watoto bila baba wanapigania shamba.
Kidedi.
Kidedi.
Bunge power.
Power.
Kuna kitu hamjui, mnafaa kufanya nini?
Kujua
Kujua. Hakuna chama mwenyewe amewahi kufa kikiwa hai. Bunge power, bunge power.
Nyachae yake ilikufa, hata ya Nyachae ya
Moi ndiye alikuwa profesa wa siasa.
KANU
Wakati alikufa KANU, chama tawala kiliongoza for 24 good years, kilisama kiko, lakini kimekufa.
kilisama
Bunge power, bunge power.
Nyachae
Rais Kibaki aliongoza kwa miaka 10, chama cha PNU alipokufa chama kiko hakiko kilizama.
Kilisama, kilisama.
Bunge power, bunge power.
Power, power.
Hakuna chama mwenyewe amewahi fariki chama kiweko. Chama hapa mahali tunatoka kulikuwa na chama kinaitwa Ford People,
Ford ya Nyachae
Watu wengi.
ilikuwa inasema Ford People, watu
Watu wengi
wengi sana.
wengi.
sana.
Wakati mwenye chama anayeitwa Simeon Nyachae alifariki, chama pia kilifanya nini?
Hata iliuzwa. Iliuzwa kwanza hiyo hata
Chama cha ODM, mwenye chama alifariki, na hicho chama pia kimeanza kufanya nini?
walinunua mayai. Watoto wake wakanunua mayai.
Dakika zake za mwisho kifariki. So mupende musipende, chama cha ODM kimekufa. Wenye muko ndani, punga power.
Power.
Wenye muko ndani, punga power.
Power.
Anza kujiandaa jinsi mnatoka chama kisikufe mkiwa ndani, maana kikikufa mkiwa ndani na nyinyi mtakufia ndani. Punga power.
Power.
Nimeona wakisema ya kwamba oh, Babu Owino, by the way, Babu Owino juzi karibu apigwe risasi. Punga power. Punga power.
Power.
Eti wako na mpango wa kuua Babu Owino kwa sababu wakiangalia Babu Owino ndiye ako na ishara zote za kuvaa viatu za Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Anafaa kuongoza chama na apate kuwa kingpin ya wapi?
Ya.
Ya Luo Nyanza. So wako na wivu. Wanachama wa chama cha ODM wanauana wenyewe kwa wenyewe, wamepanga jinsi ya kuua babu nani? Babu Owino. Punga power.
Power.
Mara wao wamepanga kupindua Sifuna atoke kwa chama na Sifuna ndio SG. Punga power.
Power.
Punga power. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba chama kimekufa. Maana ndani ya chama wengine wanataka kuhusia chama Ruto, wengine hawataki kuhusia. Ina maana hakuna chama Kenya kinaitwa ODM.
Uhuru yeye hataki kununua.
Eh?
Uhuru yeye hataki kuinunua.
Sina habari hiyo. Habari ni ya Ruto nasikia. Punga power.
Wewe ni kwa Matiang'i uko
Punga power. Punga power.
Power.
Ya mwisho. Ya ngapi?
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Ya ngapi?
Ya mwisho.
Punga power.
Power.
Baada ya Rais Trump kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro, nimesikia fununu ya inasemekana ya kwamba next anaweka macho yake Afrika Mashariki, yani East Africa.
Huyo ni
Punga power, punga power.
Power. Power.
Nchi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki ni ngapi?
Tatu.
Ni ngapi?
Tatu.
Kenya, Uganda na Tanzania.
Tanzania.
Punga power, punga power.
Power.
Kwanza kabisa, Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, wacha niongeleze Trump, wale watu muko pale Marekani, tafadhali, rais wa superpower ya dunia mzima Donald Trump, tunakuomba.
Akamatwe. Akamatwe.
Ndio Uganda iko na shida, Kenya iko na shida, Tanzania iko na shida, lakini tumekupea suspect number one. Punga power, punga power.
Power. Kamata. Power.
Before uingie kwa Museveni, najua ako next. Before uingie kwa Ruto, najua ako next. Namba moja, anza na Samia Suruali, eh? Anaitwa nani?
Suruali.
Suruali.
Suluhu.
Punga power, punga power. Tunaomba uanze na yule mama gaidi anaitwa Idi Amin Mama. Punga power.
Akamatwe.
Tunamuita Idi Amin Mama. Punga.